إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa leo tupo tarehe 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram, tarehe 9 mwezi Muharram. Ndugu zangu katika imani, tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu, na sote tunafahamu jinsi gani miaka inavyokimbia, na umma wa Kiislamu wengi tumeghafilika na mwaka wetu wa Kiislamu. Tunashika miaka ambayo isiyokuwa ya Kiislamu. Leo ni tarehe 9 mwezi huu Muharram, lakini Waislamu waliokuwa wengi hawaujui mwezi huu na fadhila zake na tarehe zake. Kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala, tutaanza kipindi hichi kuzungumzia matukio yaliyokuwa muhimu, ambao matukio hayo mpaka ikawa sababu ya kuanzishwa mwaka wa Kiislamu na tarehe ya Kiislamu, ili umma wa Kiislamu ujue tarehe yao na kujifakharisha na kujua thamani ya dini yao. Lakini khutba yetu ya leo itazungumzia kwa yule ambaye Allah amemneemesha akamjaalia akafika umri wa miaka 40 au akakaribia miaka 40 au akazidi miaka 40, jukumu lake ni nini? Ikhwani wa ahbabi fillah, fa inna nasiba al-insan min hadhihi al-hayat fa huwa umruhu, fa in ahsana istighlalihi fima yanfa'uhu fi dar al-qarar faqad rabihat tijaratuhu, wa in asaa istighlalihi fi al-ma'asi was-sayyi'at hatta laqiya Allah azza wa jalla ala tilka al-khatima as-sayyi'a fal'iyadhu billah fahuwa min al-khasirin. Ndugu zangu katika imani, La mwanadamu katika neema kubwa alokuwa ameruzukiwa na Mola wake katika maisha haya ambayo tunaoishi ni umri wake, umri ambao Allah kamkirimu mwanadamu akamwafikisha akampa umri katika maisha haya, ni neema iliyokuwa kubwa mno kwa mwanadamu. Lakini ni neema kwa yule ambaye aliyotumia rasilimali ya umri wake katika kumtii Mola wake, kuwa karibu na Mola wake, kumcha Mola wake, anakuwa amepata faida iliyokuwa kubwa, faida ambayo anaichuma katika maisha ya ulimwengu pindi anapokuja kukutana na Mola wake. Lakini kwa yule ambaye Allah kamneemesha akampa umri uliokuwa mkubwa, kisha akatumia umri wake vibaya kwa kumuasi Mola wake na kuchuma madhambi katika maisha yake, na bahati mbaya Allah hakumwafikisha kutokana na jitihada yake na maombi yake kurejea kwa Allah, hakutubia akafa katika hali ile, anakuwa amekufa katika kifo kilichokuwa kibaya, na Allah atukinge na hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, haya maisha ambayo jua linachomoza kisha linazama, ndugu yangu katika imani, ni lazima uchukue tahadhari ya hali ya juu. Pumzi yako ni kitu chenye thamani iliyokuwa kubwa, kwa sababu Allah anapokujalia ukaingia siku nyingine, amekujalia akakupa kitu kizito ili wewe utubie kwa yale ambayo mapungufu yaliyokutokezea katika masiku yaliyokuwa yamepita. Thamani ya umri ni jambo lilokuwa neema kubwa kwa yule ambaye anajua neema ile. Rawa al-Imam Tirmidhi rahmatullah alayhi min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu an-nas afdal? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa ayu an-nas shar? Qala man tala umruhu wa saa amaluhu. Mtu mmoja anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na katika mapokezi mengine jaa arabiyani ila rasulillah, walikuja mabedui wawili kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndio akamuuliza swala hili, ewe Mtume wa Allah, hebu tuambie ni nani ambaye aliyekuwa mtu bora katika jamii hii, mtu mwema mzuri? Mtume akamwambia man tala umruhu, ni yule ambaye Allah amemwafikisha umri wake, Allah akampa muda akaishi katika maisha haya ya ulimwengu, wa hasuna amaluhu, amali yake akaitengeneza, akawa karibu na Mola wake, akawa karibu kufanya ibada kwa kumridhisha Mola wake. Kisha yule bwana akamuuliza, ya Rasulullah, nani katika watu aliyekuwa katika shari? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu, ni mtu ambaye umri wake Allah amempa, wasaa amaluhu, lakini amali yake akaifanya mbaya, kila wakati Allah anaichukia. Kwa wewe ndugu yangu katika imani uliyejaliwa na Allah, unakaribia kufika miaka 40 au pengine umeingia 40 au umevuka 40, hebu sikia maneno haya ambayo Allah anayazungumza ndani ya Qur'an. Allah anamsifu mtu mmoja ambaye mwenye akili, mtu aliyekuwa mwerevu, mtu ambaye Allah kamneemesha akampa umri ambao umri kautumia katika mambo ya kheri. Hatta idha balagha ashudda, Allah kakukirimu wewe mwanadamu, kakujalia umekuja katika huu ulimwengu. Wako wangapi? Wako wangapi hata jua hawakujaliwa kuliona? Mtu anafia katika tumbo la mama yake. Wengine wanakufa wana miezi miwili, wengine siku moja, wengine siku mwezi mmoja, wengine miezi miwili, wengine mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Wale wenye kukumbuka kwamba umri ni neema, hata idha balagha ashudda wa balagha 40 sana, Allah kamjaalia akafika miaka 40. Na miaka 40 ndio umri aloutaja Allah ndani ya Qur'ani, umri wa miaka 40. Wa balagha 40 sana, anapofikisha miaka 40, ndugu zangu, miaka 40, anasema Masruq kama inda al-Imam Ahmad fi Zuhdi, idha balagha rajul 40 sana, anapofika mtu umri wa miaka 40, falyakhudh hidrah, aanze kuchukua tahadhari. Ni kana kwamba mtu ambaye amepanda juu ya kilele cha mlima miaka 40, kuanzia 41, 42, 43, ambaye anateremka kwenye mlima kana kwamba ni mtu ambaye anaelekea kwa Mola wake tena. Dhakara Ibn Jawzi rahmatullah alayhi fi Rawdati al-Uqala an Muhammad ibn Ali ibn al-Husaini, idha balagha rajul 40 sana, anapofika mtu umri wa miaka 40, nadahu almunadi fi samaa, malaika huanza kumwita mtu yule, dana rahil, dana rahil, dana rahil, fa'idda zad, anza kuanza kuchukua masurufu ya safari ya kuelekea kwa Allah. Ukifika miaka 40, basi anza kuwa ni mtu ambaye unajilazimisha mambo ya kheri. Waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa wakifikisha miaka 40, unamkuta ni mtu ambaye anaelekea kwenye toba kwa Mola wake, ni mtu ambaye anakuwa anaunga, sio mwenye kukata, ni mtu ambaye anajua kwamba safari inaanza kuelekea kwa Mola wake. Bahati mbaya, nataka nikwambie ndugu yangu katika imani, wazee wetu tuliokuwa nao leo wenye miaka 60, 65, 70, 75, 80, ni tunu tuliokuruzukiwa na Mola wetu kuwa nao. Tuangalie kwa wema. Leo tukifikisha miaka 35 kwenda 45, tushakuwa wazee tena. Kwenye jamii tunaonekana ni wazee hivi sasa. Wabalagha 40 sana, akafikisha umri wa miaka 40. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ukifika miaka 40, huyo alifikisha miaka 40, anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu nijalie niwe mwenye kushukuru kwa neema ambayo wewe uliokuwa umenikirimu ya kunifikisha umri wa miaka 40. Wako wangapi wanakatika chini ya miaka 40? Wako wangapi wanaishi katika ardhi hii miaka 40 lakini hawamtambui Mola wao? Wewe Allah amekujalia kuwa hapo, mshukuru. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu niwezeshe niweze kushukuru wewe. Hata ni taufiki ya kumkumbuka Allah inatoka kwake yeye Allah. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Niwezeshe kwa umri huu hata nitambue thamani ya wazee wangu. Kuna watu wakifika miaka 40 wanajiona tena ni wakubwa wazito, hata kuangalia wazee wao tena hakuna. Wewe umejaliwa na Allah kufikisha miaka 40, kumbuka thamani ya wazee wako. Wa ala walidai wa an a'malu salihan tarda. Rakiz akhi fillah, miaka 40 mtu anamuomba Allah, Allah amwezeshe kumshukuru Mola wake kufikisha umri huo na neema ya kuruzukiwa kuwa na wazazi wake. Lakini sio hivyo tu, ewe Allah nijalie miaka hii ulionifikisha, kila jema ninalolifanya wewe uwe mwenye kuridhia. Wa an a'malu salihan tarda. Subhanallah. Ewe Allah, nikiswali iridhie swala yangu, nikifunga ridhia funga yangu. Ewe Allah, nikitoa sadaka ridhia sadaka yangu. Ewe Allah, nikifanya wema kwa ajili yako, lakini ridhia wema ule ni ufanye. Unaweza ukafanya matendo mema sana, kumbe kwa Allah, Allah hayaridhii wala hayakubali. Kwa ukifikisha umri usije ukafanya mengi, lakini kumbe mbele ya Allah hayapimwi na uzito wa ubawa la mbu. Kwa unamuomba Allah kila unachokifanya Allah kikubali. Wa an a'malu salih tarda. Ndugu yangu, taufiki kwa Allah tabaraka wa taala. Kila jema unaolifanya muombe Allah akubalie wema ule unaofanya. Wa an a'malu salih tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ewe Mola wangu, nitengeneze jambo langu mwenyewe, nipe istiqama, nipe msimamo, lakini waongoze wanangu, ongoza familia yangu. Ewe Allah, wape kheri wanangu, wape kheri familia yangu. Mtu anapofika umri kama huo, wa inni tubtu ilayka ni minal muslimin, mimi natubia kwako Mola wangu, umri huu naelekea kwako, natubia, kubali toba yangu. Leo angalia wenye umri wa miaka 40 au karibu na 40 au baada ya 40 ndio wanatamba kwenye maasi. Mtu ajifakharisha labda kwa zinaa, ajifakharisha kwa mambo ya haramu. Anapofikisha umri kama huo ndio anaona ndio wakati wake hivi sasa. Kumbe waja wema ndio wanamuomba Allah awape taufiki ya kumalizia umri wao. Leo angalia kwenye mitandao ya kijamii, ona mambo ya wasanii. Juzi nashtuka nasoma karibu wasanii 90% na kitu Waislamu, majina yao, wazazi wao, mpaka mababu zao ni Waislamu, na umri wao unaanza kuondoka. Lakini ndio hivyo, wengine Waislamu wanavaa misalaba, wameondoa dunia tena hivyo wanavyoona, ndio starehe yao hiyo. Wasanii unakuta watu kwenye mitandao haya wanarusha, wanajifakharisha kwa maasi waliokuwa nayo, wanacheza na wanawake, miziki, mavazi yao, wamevuka zaidi ya 40 na kitu. Ndugu yangu katika imani, umri ni rasilimali pekee unatakiwa umshukuru sana Allah. Hii dunia la kupita. Angalia, kuna watu watakuja kujuta kwa sababu wametumia rasilimali ya umri wao vibaya. Dunia imewapumbaza. Hata katika moto wa Jahannam, iyadhan billah, kuna watu watatamani angalau dakika moja ambayo wewe leo unaichezea, unaiona haina thamani. Wanada ashab nari ashabul janna an afidhu alaina min alma au mimma razaqahumullah qalu inna allaha harramahum ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Watu wa motoni Kwa adhabu za kila namna mule. Watapiga ukelele kuwaita watu wa peponi, alafidhu alaina min alma, jamani hali zetu mbaya, humu ndani tunakunywa usaa, hali mbaya. Afidhu alaina min alma, angalau tunaomba maji kidogo, au mimma razaqahumullah, au yale ambayo Allah amewaruzukuni nyinyi. Watu wa peponi wanawajibu, qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin, Allah ameharamisha kuwapa makafiri hawa. Kina nani hawa? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, ni watu ambao wameifanya dini yao kuwa ni upuuzi, kuwa ni mchezo. Maisha ya dunia yamewapumbaza, wameona hapa ndio sehemu ya kula bata, hapa ndio starehe. Hii dunia nini? Umri unatudanganya. Kuna starehe gani iliyokuwa mpya katika dunia hii haikuwahi kutokea huko nyuma? Starehe gani ya maasi ipi? Lakini wao wako wapi waliofanya starehe zile? Afaraitum in matta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hii ni Qur'ani. Allah anasema afaraitum in mata'nahum sinin, ewe Muhammad, hawa ambao leo tumewapa umri kisha wakatumia vibaya rasilimali ya umri wao hawa, hivi hebu waulize, wala hata kama Allah angewaruzuku akawapa umri mrefu, ambao umri ule wakawa wanafanya kila aina ya starehe, kila aina ya starehe wanafanya, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha likaja lile jambo ambalo Allah amewaahidi hawa, akaja malakul maut, siku hiyo anakuja kutoa roho wewe. Starehe zote ulizokuwa unazifanya wakati huo, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, utasahau starehe zote ambazo zilikuwa zimekupitia wewe. Thamani yako ni umri wako ambao ndio wenye tunu katika jambo lako. Itumie vizuri, usije ukajuta kama walojuta. Wahum yastarikhuna fiha, walochezea umri wao. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Ewe Allah, turejeshe tukafanye matendo mazuri, matendo mema, ambayo matendo hayo yatakuwa ni mazuri, sio yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Allah anasema awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir. Nyinyi leo ndio mnasema haya. Hivi nyinyi hatukuwapa umri nyinyi? Wewe umeishi miaka 30 wewe, haikutosha wewe kumwabudu Mola wako? Tukupa miaka 50 haikutosha. Haikutosha, leo ndio urejee ufanye kheri wewe. Tena alikuijieni muonyaji, lakini ukuzingatia. Umefiwa na baba yako, umefiwa na mama yako, umefiwa na mjomba wako, umefiwa na ndugu yako, umefiwa na jirani yako, umefiwa na kipenzi chako. Hukumbuka haya kwamba leo utabebwa. Sio hivyo tu, maumbile yako mwenyewe wewe sio mwaka juzi wala sio mwaka jana. Kila siku inavyoondoka wewe unabadilika, bado sio muonyaji. Wataka nani akusaidie wewe? Wajaakumun nadhir. Mmoja katika waja wema anasema, mwanafunzi wa Ibn Abbas Ikrima anasema wajaakumun nadhir, yule muonyaji ambaye Allah kamtaja ndani ya Qur'an, hiya shaiba, ni mvi. Mvi, mvi zako wewe zinakutokeza mvi, bado una maradhi wewe hukumbuki tu, bado unaona kwamba dunia lipo tu. Sasa lazima uangalie rasilimali ya umri wako, usije ukajuta. Walau tara idhil mujrimuna naqisu ruusihim inda rabbihim. Ewe Muhammad, lau kama utawaona wale ambao mujrimin, watu waovu walojaliwa na Allah kuwa katika ulimwengu huu, naqisu ruusihim inda rabbihim, wameinamisha vichwa vyao kwa fedheha mbele ya Mola wao katika arasati alqiyama.
Ula utawaona. Rabbana absarna, Mola tumeona sasa, tumeona. Rabbana absarna wasami'na, na tumesikia. Lau kama utaturejesha ya Rabbi, tukatende matendo yaliyokuwa mema. Majuto hayatusaidii. Leo unaona makaburi haya, mule kuna watu waliokuwa wengi wamelala kutushinda sisi tuliokuwa hapa. Maelfu ya watu, malaki ya watu wako pale. Lakini nikwambie ndugu zangu, wanatamani wale angalau wangekuja wakaswali rakaa mbili tu pale. Al-amwat, wale ambao waliokuwa pale, nadimuna ala ma faratu, wanajuta kwa yale ambayo yaliyowapitia katika umri wao, wanajuta pale. Al-amwat mahbusuna fi quburihim, wale ambao walokufa wamezuiwa, wamo ndani ya makaburi mule. Nadimuna ala ma faratu, wanajuta kwa yale ambao fursa walizokuwa wamezipoteza. Wa haula al-ahya, na wale walokuwa hai fi dunia, katika dunia hii, yaktatiluna ala ma nadima alayhi aula, na wao wanapigania yale ambayo wale waliokuwa ndani ya kaburi wanajuta. Wale wanajuta kama ni wema, anasema ya Rabbi, kama ingelikuwa sadaka kheri yake ni hivi, mimi ningelitoa zaidi. Kama rakaa mbili za alfajiri kheri yake ni hivi, mimi ningeamka nikafanya sana qiyamul layl. Kama ni som ningefunga sana, kama ni kadha ningefanya sana. Wanajuta watu wema mule ndani ili wapate ziada. Na wabaya sasa, wabaya ambao wao walichezea rasilimali ya umri wao, wanajuta, wanatamani angalau kuja sijida moja ambao wewe una fursa unaipoteza. Lazima tujue thamani ya umri wetu tuliokuwa nao. Aqulu ma tasmaun wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, kwa sababu tumezungumzia thamani ya umri, kisha tutakuja kuzungumzia tarehe ya maisha yetu katika tarehe ya Uislamu Ijumaa inayokuja inshallah. Lakini fursa ya leo ya kuzungumza, leo ni tarehe 9 ya mwezi huu Muharram. Kuna funga ya Ashura. Dhakara Ibn Qayyim rahmatullah alayhi fi Zad al-Ma'ad. Ibn Qayyim anataja kitabu cha Zad al-Ma'ad. Hii funga hii kwanza ndio ilikuwa funga ya mwanzo kabisa iliyokuwa ni wajib kabla ya Ramadhani. Hadithi ya Aisha inda al-Bukhari ilikuwa ndio wajibu wa mwanzo. Ilifaradhishwa Ramadhani ikawa ni sunna. Fadhila zake na kheri yake, Mtume anasema inni ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah kwa mfungaji Allah amsamee madhambi yaliyopita na madhambi ambayo yanakuja. Sasa we Muislamu usipoteze nafasi hii ya funga adhim ambayo kwa umma wote wa Kiislamu, wanazuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana hakuna jambo lolote la Uislamu ambalo linatakiwa lifanyike katika tarehe 10 zaidi ya funga. Hakuna kitu kingine, hakuna ibada nyingine yoyote ambayo inaofanyika zaidi ya funga peke yake. Na funga hii ni shukurani kwa Allah. Ndio siku ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa na Firauni. Kwa shukurani ya Mtume aliona afunge funga hii, kwa sababu sasa mimi nina haki zaidi kwa Musa kushinda nyinyi Mayahudi alivyoingia Madina. Sasa ina martaba tatu, ina fadhila tatu alizotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, daraja tatu ubora wake. Daraja la kwanza ni kufunga Tasua na Ashura, ambao ni leo Ijumaa imeangukia na kesho Jumamosi, 9 na 10. Daraja la kwanza grade 1. Daraja la pili ni kufunga 10 na 11, Na daraja la tatu ni kufunga peke yake, ambapo ni siku hiyo ya kesho. Una nafasi adhimu ya kusameka mrundo wa madhambi unayoyajua na usiyojua katika nafasi kama hizi adhimu za kufunga. Sasa ambaye hakujaliwa kufunga leo anaweza akafunga kesho na kesho kutwa. Kashindwa kabisa anaweza kuifunga kesho peke yake. Kwa nini Mtume alifunga siku 9 na 10 na 10 na 11? Ni kwa sababu tu Mtume alikuwa hapendi kuwafikiana katika jambo la ibada na Ahlul Kitab. Ama inayofanyika sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, mambo kama hayo, au maandamano, au kudai mambo ambayo pengine yameuawa Hussein, kama yanayofanya makundi mengine mapotofu, haya yote hayamo katika Uislamu. Hotuba zetu zitakazofuata tutazungumzia mambo kama haya, tarehe ambazo zimeafikiana na mambo kama haya na yanayofungamana na mambo kama haya. Allah atupe taufiki na uhai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam ونجينا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين يا راحم المساكين. انصرهم على عدوك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.